Bwana msanii wa Injili kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC ambaye makazi yake ni nchini Kenya, Solomon Mkubwa amesimulia kwa kirefu mazingira yenye utata yaliyopelekea yeye kukatwa mkono wake wa kushoto. Msanii huyo alifanya kikao na runinga moja nchini Tanzania ambapo alidokeza kwamba kulikuwepo na mchango mkubwa wa nguvu za giza zilizochangia kukatwa mkono wake baada ya kuteseka kwa miaka zaidi ya mitatu na usaa. Hitmaker huyo wa wimbo wa Mfalme wa Amani alifichua kwamba zogo lote lilianza pale babake mzazi katika ziara yake ya ulevi alipopatana na mwanamke mwingine kisha wakashiriki mapenzi, lakini baada ya mwanamke huyo kupata mimba babake akaikataa hadi walipozaliwa watoto mapacha na mmoja akafa. Nikimnukuu Solomon Mkubwa alisema hivi: Baba aliikataa ile mimba na mpaka mapacha kuzaliwa bado aliwakataa watoto. Pacha mmoja akafa, ikaletwa bili ya hospitali, lakini tena baba akaikataa. Kwenye mazishi babu ya yule pacha akaongea akasema, mjukuu wangu ulikataliwa na baba kutoka siku ya kwanza, lakini nakuhakikishia hautaenda mwenyewe. Walipofanya mambo yao taarifa zikatufikia, sisi tukajua kama ni vita tutapigana ngumi tu. Ndivyo alivyosema Solomon Mkubwa. Ila kwa kuashiria kwamba maneno ya yule mzee yalikuwa semi za kichawi, baada ya wiki moja dadake Solomon Mkubwa naye akaaharisha siku mbili tu na kufa akiwa mtoto wa miaka 4. Basi kutoka hapo msururu wa majanga yakawa yanaiandama familia ya kina Solomon Mkubwa, akisema kwamba walikuwa wamepuzilia yale maneno ya yule mzee kwamba mjukuu wangu hautaenda peke yako. Naye akiwa kidato cha tatu akitoka shuleni na wenzake wakicheza barabarani akaangushwa, lakini kufika nyumbani akasikia mkono wake umesinyaa ama umekufa ganzi. Mama yake akampa huduma ya kwanza, lakini kesho yake hakuweza kabisa kuamka. Na hivyo ndivyo safari ya kukatwa mkono wake ilianza pasipo kujua. Nikimnukuu tena Solomon Mkubwa alisema hivi: Hii ni mwezi mmoja baada ya kumzika mdogo wangu aliyeharisha kwa siku mbili tu na kufa. Tulienda hospitali wakanipitisha kwa scan wakidhani nimevunjika. Scan ikaonyesha mkono uko sawa. Kumbe ni kazi ya shetani. Ikafika hatua nikaenda kufanyiwa upasuaji. Daktari kuliko apasue mahali fulani akapasua mkono mpaka akakata mishipa yote. Nilifanya miaka mitatu naweka mkono kwa maji ya dawa. Mfupa ulikuwa unaonekana mweupe. Miaka mitatu mkono unaoza. Ulikuwa ukija kunitizama ukirudi unalia. Ilibidi madaktari kutoka Uswizi wakasema mkono umeharibika na wakaamua suluhisho ni kukatwa mkono. Nilikuwa na miaka kama 14 hivi, alisema Solomon Mkubwa. Lakini hapo kumbe mzunguko mwingine wa maisha ulikuwa umeanza. Solomon Mkubwa alisema ilifikia mahali akaanza kujihisi ananyanyapaliwa na hata kufikia kujitoa uhai. Nikimnukuu Solomon Mkubwa kwa mara nyingine alisema hivi: Nikaanza kuimba na watu wakawa wananiletea pesa sana. Sasa shetani akaja kunisuka akili akaniambia ni kama naonewa huruma. Na mimi nikitoka hapo napatwa na hasira, naambia Mungu kama nilikatwa mkono ili wanionee huruma, mimi nitakusaidia nijiue. Nilianza kuwa na vita na nafsi yangu nikitaka kujiua. Na kama ndo mara yako ya kwanza kuwa kwenye channel hii, basi hakikisha umebonyeza hiyo alama ya subscribe kwa habari kibao za burudani na sanaa kwa ujumla. E bwana, tukutane kwenye video ijayo.